Hapa ni Royal Bafokeng katika ni dimba ambalo limewahi kutumika katika michezo ya fainali za kombe la dunia 2010. Enzi hizo bila shaka hata mimi nilikuwa bado nasoma natazama tu kwenye TV. Leo hii nimekanyaga hapa na ninao shauku kubwa kukuhadithia kile ambacho kinaendelea hapa, lakini hayo kama hayatoshi, Mwalimu Cedric Kaze ana ukagua uwanja huu na anazo mbinu za kuendea mchezo wa kesho, naye anataka kushare na wewe unaitazama Yanga TV ili hata kesho ukiona tunashambulia tunapeleka kivumbi na jasho ujue basi Mwalimu Cedric Kaze alikizungumza hiki. Karibu tumsikilize kwanza Mwalimu Cedric Kaze ana lipi la kusema kuelekea mchezo wa kesho.
Kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa nusu fainali. Kitu kikubwa ni kuzoea uwanja, kupata sensation za uwanja. Leo njo tunaruhusiwa kufanyia mazoezi kwenye uwanja wa mechi. Sasa kitu kikubwa ni sensation za uwanja, pia kuangalia jinsi gani tunaenda kucheza sana sana, kutokana na uwanja gisi kwa mkubwa wala mdogo, ukajua ni wapi penye pressing ya kwako inaanzia, ni wapi high high unataka kupress, na sana sana ukaangalia na pia hata ukipress kwa chini usikae sana pembeni karibu ya goalkeeper kwako juu usiruhusu sana mashambulizi. Sasa ndio maana mara mingi inabidi ukague kwanza uwanja, uangalie kama hizi fasi ya kupigia kona, ujue kama ni karibu ya box penye unaweza ukacheza kona iko short juu ufike kwenye box mbio mbio. Kama ni unaona kama ni parefu uamue kama probably kona ya kwanza ya mechi utapiga direct au utapiga ya watu wawili. Na pia tutamalizia kucheza kwenye uwanja mkubwa unawezekana juu kila mchezaji apate kukimbia kwenye fasi pakubwa panawezekana juu apate sensation ya kuona uwanja ukoje na mpira unatembeaje. Nikidhani kila kitu kimeshaandaliwa na leo ni kufanya tu marekebisho ya mwisho na kujipanga kwenye nani za details za mwisho kuhusu mechi ya kesho.
Mwalimu, la mwisho, kwenye mchezo ambao tuna faida kama huu wa magoli mawili, umeshautazama uwanja, unaruhusu kila kitu, kudefense tunaweza, lakini pia tunaweza kushambulia. Nyinyi mnafikiria nini?
Nikidhani kitu kikubwa usiendi uwanjani unadhani kama umeshafunga magoli mawili unasema inaenda kuziwia. Hapana. Juu ukiruhusu mashambulizi sana ni kusema unaweza ukapata matatizo mengi. Sasa kitu kikubwa ni kushambulia vizuri, lakini pia na wewe ukipata mpira inabidi ushambulie kwa nguvu na idadi ya watu wakubwa wengi waende mbele kutafuta goli juu. Kitu kingine ukifunga goli moja ni kusema mpinzani unamtuma kutafuta goli mingi zaidi. Kama kesho ukifunga goli moja inabidi opponent wako afunge goli nne kwa kusema kuondoshe mashindano. Sasa hicho ni kitu kikubwa, ni kucheza na nidhamu kubwa ya kuzuia, pia ni kutafuta kufunga wa kwanza juu mwenzako apate mlima mrefu wa kupanda juu ya kukutoa.
Kila la kheri mwalimu.
Asante sana.
Mbali na hapo, mazoezi ya leo yamebarikiwa kwa uwepo wa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, naye amefika hapa katika uwanja huu akiongozana na mfadhili wa Young Africans Ghalib Said Mohamed GSM na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji pia wamekuja hapa na wengineo wengi ambao ni viongozi mbalimbali wamekuja kutazama mazoezi haya. Ni kukaribisha uweze kutazama kwa ufupi kabisa namna ambavyo wamefika katika dimba hili na wakazungumza mawili matatu, kisha tutarejea hapa.
Meet, yeah, I cannot stay here. This is a village. I'm a city person.
But the hotel is nice, eh?
I don't know.
You have to
I'm staying on the small inside. It's not even Santo. It's small inside.
You live us here. Who works? You live us here.
You know, I'm the CEO. Senator Embassy of Tanzania. You have seen GSM logo in our kit, huh?
Yes.
The three letters are the abbreviation.
Naam, lakini pia Vice President wa Young Africans Arafat Haji pamoja na mjumbe wa kamati tendaji Munir Saidi wanayo mambo ya kuzungumza na wewe mwananchi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Karibu uweze kuwasikia.
Kwanza kwa ujumla, hali ya timu iko vizuri. Wachezaji wote ambao wamesafiri na timu hatuna ambaye ana injury. Morali iko juu. Timu yetu jana muda kama huu wa saa 12 za jioni kwa huku South Africa ili train katika viwanja vya hoteli ya Royal Marang, lakini leo hapa tarehe 16 tuna train katika uwanja huu ambao kesho tarehe 17 ya mwezi huu wa 5 ndio mchezo wetu wa hatua ya pili ya nusu fainali ya mashindano haya ya CAF Confederations Cup utachezwa. Kwa ujumla wachezaji wana morali ya hali ya juu. Benchi la ufundi lina morali kubwa sana kuiandaa timu kuweza kupata matokeo ambayo yatatuvusha kuelekea hatua ya fainali baada ya kumaliza mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa. Wachezaji wamejidhatiti, wametuahidi na wanawaahidi wanayanga wote, lakini Watanzania kwa ujumla kwamba watapata furaha kesho. Watanzania wote watakaokuwepo hapa Rustenburg, wote waliotoka nyumbani Tanzania na wakazi wa hapa South Africa na nchi za jirani Botswana na Namibia pamoja na Zambia wamefika kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu, na wao wataondoka viwanjani kesho wakiwa na furaha.
Marumo Gallants hawajaweka kiingilio katika dimba hili kuingia kutazama mchezo huu, na tumeshuhudia mashabiki wengi pia wa Young Africans katika maeneo tofauti tofauti. Hii itakuwa faida kwetu, Vice.
Ni faida kubwa kwa sababu Yanga wengi wanajua tumezoea kucheza mbele ya mashabiki. Ingekuwa tabu kwetu kucheza uwanja mtupu ambao hauna mashabiki. Kwa hiyo kuweza kupata fursa ya kuruhusiwa mashabiki wote kuingia uwanjani bila ya kiingilio ni nafasi adhimu sana ambayo tumeipata katika kutupa hamasa kwa wachezaji wetu kupata ushindi. Tuna Watanzania wengi ambao wamesafiri kutoka nyumbani mahususi kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo huu, lakini pia tuna Watanzania wengi ambao wanaishi hapa South Africa, lakini wametoka wengine nje ya South Africa, nchi za jirani, Botswana, Zambia, Lesotho, kwa ajili ya kuhudhuria mchezo huu na kuiunga mkono timu yao, kwa sababu Yanga ndio timu pekee inayotoka Tanzania na Afrika Mashariki inayoshiriki katika mashindano haya ya CAF Confederations Cup katika hatua hizi za nusu finali. Kwa hiyo tunaamini na kwa mazoea tuliyokuwa nayo ya kucheza mbele ya mashabiki, kwetu hii ni advantage kubwa sana na itakuwa na faida katika kutoa hamasa kwa wachezaji wetu.
Asante sana, kutakia kila la heri.
Asante sana Abdulaziz Alwatan, na kila la heri na hongereni sana Yanga TV.
Shukrani. Habari yako?
Salama tu ndugu yangu, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Koti baridi, vitu kama
Baridi ya kufa mtu mwendo wa makoti huko.
sawa. Sasa nieleze namna gani sisi wapenzi wa Young Africans tunakwenda kuendea mchezo wa kesho na utayari wetu ukoje tufanye vizuri?
Tuko tayari kwa mapambano, tumejiandaa vizuri, tuko sawa. Wachezaji kama ambavyo unavyoona wako wanafanya mazoezi ya mwisho hapa kwenye uwanja ambao tutacheza hii mechi. Tuko vizuri kwa kweli, na kama unavyojua mimi ni rafiki karibu sana na wachezaji wote, kwa hiyo na I can see wako vizuri na wanaitamani mechi, wanatamani kucheza fainali ya kwanza ya historia. Kwa hiyo tuombe Mungu tuamke salama kwa kesho, tuweze kufanya kilichotuleta, lakini na tunaweza kupata matokeo.
Huku Afrika Kusini tumekuwa watu aina gani? Kwa sababu tuna mapokezi mazuri, tumekuwa na viongozi ambao wanatuangalia, lakini hata usalama wa kikosi unaweza ukaelezeaje hapa?
Tuko vizuri, kila idara iko salama, kuanzia ushirikishwaji wa kupitia serikali, ubalozi wetu wa hapa walitupokea vizuri, tukaja mpaka hapa tulipo kwenye huu mji wa Rustenburg ambao tunachezea, pia tukapokelewa vizuri. Changamoto ndogo ndogo tu ambazo zipo, lakini ni za kawaida sana, na sisi kwa sababu tuko vitani tumekuja kuwakabili hawa ndugu zetu, na lengo letu sisi ni kupata matokeo. Tulishapata goli mbili kule, ni kupata matokeo zaidi ya hayo au kuzilinda hizo goli mbili ambazo tuko nazo. Bila shaka Mwenyezi Mungu atatujalia na tutapata hayo matokeo.
Inshallah nakutakia kila la heri mjomba.
Nashukuru sana ndugu.
Tazama pia namna ambavyo Kennedy Musonda na wenzake wanaanza kupashapasha misuli kuelekea mchezo wa kesho. Kisha baada ya hapo ni kukumbushe tuweze kusubscribe Yanga TV, lipia Yanga app, lakini ukumbuke kwamba sisi tunadhaminiwa na haya GSM Sports, Sport Pesa na Afya Drinks. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, ni kuache sasa uweze kuenjoy kutazama namna ambavyo mambo yanakwenda hapa Afrika Kusini ama South Africa. Ukisema Kiswahili Afrika Kusini hainogi, Yanga ipo South Africa. Huu ni Kennedy Musonda. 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 One word. It's history to play in the pitch that England also played, and it's a semi-final. How are you prepared for tomorrow's game?
Very ready. We just want to win. We just want to qualify.
Yeah.
Our minds are ready.
We saw you in the press conference. Congratulations.
Thank you, thank you, thank you.
We don't only need our league title. Thank you.
Nimeona msimamo wa ligi Mbeya City na nili wale wote wawili wale. Hapo na shamaliza, mechi zao shamaliza kwa anakuja.